Kwa sababu leo ndio wanasema face ya NBC Premier League inakwenda kuonekana. Sura ya ubora wa ligi ya Tanzania, hiyo sura ni Young Africans Sports Club. Yaani ukutana na mtu mgeni akaiona Yanga ikiwa inacheza, automatic anaona standard ya mpira wa Tanzania ilipo. Kwa mfano, kuna mtu yuko Botswana, ukamwambia kwamba kuna standard ya Tanzania imecheza mpira hapa juzi, ataamini? Anajua ligi hii ninashika nafasi kina Hussein Masanza. Leo sasa ndio nchi itajua, Afrika yatambua kwamba ligi kuu ya NBC ya Tanzania msimu wa 25 26 kuna mpira maalum wa kuchezea. Kwa nini? Kwa sababu AI Mohamed Doumbia atautumia ule mpira, Andy Boyeli atautumia ule mpira, Cool Magic atautumia ule mpira. Kwa hiyo kila mtu ataona kwamba huu mpira unatembea vizuri kwenye mpira, na msistaajabu kama kuna mtu adukuduku na ule mpira akatoa leo, sio jana. Katokea mahala Aziz Andabwile akapiga shuti likapaa, katokea mtu akasema huu mpira mbona inapaa sana. Usikia unaweza wasikia hayo maneno leo. Mpira unajua ukachambuliwa kwa sababu Yanga ndio wanacheza. Alipiga kule mpira ulikaa vizuri akafunga Angola, mbona huko mpira inapaa sana? Kwa wenzetu wa Just Fit pia jiandaeni leo kupokea maoni. Unaelewa, timu kubwa leo inacheza. Marefa leo wanavaga zile jezi official, si ndio? Leo zitaonekana, lazima watu wataona, kwa sababu leo ndugu zanguni, numbers ya mahudhurio kutoka ligi imeanza leo ndio namba itakuwa kubwa kwenye ligi. Namba ya watu watakaofuatilia kwenye TV NBC Premier leo inapanda. Ikifika saa 1 kamili, si Azam 2 huwa kuna tamthilia. Tamthilia leo ni Yanga. Hakuna mtoto, hakuna mama atakubali Doumbia anacheza yeye anaangalia si Ottoman. Hakuna. Watu wote watakaa kwenye TV kuiangalia Yanga. Watu wa Dar es Salaam wote watakuja Benjamin Mkapa kuiona Yanga. Kwa hiyo leo ligi inafunguliwa rasmi. Na hata nyie waandishi, kimsingi leo mnakuja kuifungua pia ligi. Na leo nitawapa nafasi ya upendeleo, angalau basi mmoja hata wachezaji wawili. Leo nitawapa nafasi ili mfungue leo mpate content. Mtakwenda kwenye press, ataojua kocha, nitaleta pia na wachezaji pale muwaoji, ili na nyie mfungue ligi vizuri. Ligi inaenda kufunguliwa sawa. Sasa maandalizi ya timu yetu. Tumetoka Angola, tumepata siku mbili za kutrain. Siku ya kwanza tumetrain Gymkhana, siku ya pili tumetrain Avic Town. Siku zote mbili hizi mimi nilikuwepo. Nilikuwa na observe timu yetu, fitness level, awareness ya wachezaji, mentally wako vipi, na nimejiridhisha. Leo nimejiridhisha leo Yanga watafungulia booster. Hiyo 100%. Leo Yanga wanakwenda kufungulia booster. Na uzuri wa mechi ya leo tunakwenda kucheza na mavampire. Unajua Pamba ni mavampire. Kama watu wanaweza kufanya mazoezi kwenye giza, hawa watu sio watu wa kawaida. Kwa sababu jana taarifa nilizozipata, kocha alikuwa katikati ya uwanja, striker anakimbia na simu ya tochi, anafunga goli, tochi inamulika hivi, alafu anamwambia kocha, nimeshafunga. Kipa aliona kuona, haya njoo kati, arudi na mpira wake, wanarudi kule. Kibailo naye amewekewa mtu na simu yake, kwa hiyo ilikuwa ni mwendo wa tochi. We nani huko? Mimi Kibailo. Piga cross. Wanapiga. Kwa hiyo Pamba wametupa experience mpya.
Haiwatishi.
Na imenitisha, mimi imenitisha, nimeogopa kucheza na watu ambao wanafanya mazoezi gizani. Imenitisha. Na ingekuwa tu kanuni zinaruhusu, pengine Pamba leo angetaka kipindi cha kwanza gizani, cha pili kwenye mwanga. Wangeweza kuomba, sema kanuni zinawabana. Kama watu wanaweza kufanya mazoezi kwenye giza, maana yake watu hao wako tayari kumkaba Doumbia. Yaani akipotea wako naye kwamba tulifanya mazoezi gizani. Hii ni high level ndugu yangu ya mazoezi. Mwaka jana waje Pamba walitengeneza mazoezi ya kijeshi, wakawa wanapanda kwenye miti, mliwaona? Mwaka wamekuja na version mpya. Francis Baraza ameintroduce version mpya ya kufanya mazoezi kwenye giza. Sasa kwenye movie hao ni mavampire. Vampire huwa hawapendi mwanga, hapenda giza. Kwa hiyo Pamba huenda leo watuonyesha vampire football, tukaenda kuona pale leo.
Na kocha alisema anawapa 70% nyinyi.
Kocha wa Baraza? Sisi yeye kwetu ni 50%. 70 hiyo ni filimbi kishaanza. Mpaka sasa hivi ni 50 kwa 50. Wao 50 wanatufunga, sisi tuna hofu jamani. Nawaambia serious. Young Africans tumeingia hofu. Kama watu wanaweza kwa Pamba tumeingia hofu.
Wanayanga leo tuwe makini sana. Kama timu inaweza kupiga pasi gizani, astaghfirullah.
Ila ile ilikuwa inaonekana kama wanakimbia
Basi ndio wameanza warm up. Wewe ukifuatilia wameanza warm up, baadaye wakaanza kucheza. Sasa sijui mfumo gani ule ndugu yangu umetumia jana. Leo tutapata vitu vya ajabu pale leo kwa Mkapa.
kweli, mnaenda kuona
Leo tuna hofu, yani Yanga leo ina hofu kucheza na watu ambao wameweza kumanage kupiga pasi gizani. Ni kitu cha kutushtua. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga leo, jamani, tujiandaeni vizuri, tusichukulie poa. Msimu huu ni mgumu na mwanzo umeonekana. Tunaanza ligi leo na watu ambao hawapendi mwanga. Sijui itakuwaje. Na nimemwambia CEO wetu, nimemuomba tumweke mtu dedicated kwenye chumba cha engineer wa taa.
Asije
Hatujui dhamira ya Pamba ni nini. Unaona mechi imeanza ukasikia tap, kuja kushtuka Diarra mpira upo kambani. Kwa hiyo tutakuwa na mtu maalum pale mlangoni, tunalinda ule mlango wa taa. Hii jambo imetushtua sana. Kwa hiyo hii mechi ya leo maandalizi yake ambayo tumeyafanya kwenye ukubwa huu ambao Pamba yuko na. Pamba unajua ana kocha mzuri, ana uzoefu hapa East Africa, wana wachezaji wazuri, angalia lineup yao, mimi game yao ya mwisho ya kwanza na Namungo, kucheza vizuri. Kucheza vizuri, kina James Mwashinga wako pale, Kevin Nashon yuko pale, Kibirigi, kabla mechi Nashon
na amekabidhiwa mechi. Kaambiwa yeye ndo awe anakatakata pale kati.
yeye ndo anatukata. Hakuna shida. Hakuna shida. Yeye aje akate.
pale. Kuna Andambwile pia alishawahi kucheza naye Singida.
Yeye aje akate, Kevin Nashon yeye aje akate. Uzuri watakuwa pia wamefanya mazoezi ya kucheza 9 uwanjani. Kwa hiyo aje akate. Lakini kama wametrain kucheza 9, yeye aendelee kukata. Kwa sababu unajua kwanza Kevin hana hizo tabia. Ni declare interest. Sio tukawa tunamuongelea vibaya, ni mchezaji ambaye ana mpira wa kisasa. Unajua defense midfield lazima tutagongana na watu. Hiyo ni principle kwenye mpira. Lakini sio kiungo ambaye hajui mpira anacheza rafu. Huyo sio Kevin Nash. Cheza mechi nyingi sisi na Kevin anacheza mpira, anamkaba mtu kweli. Sio ile rafu, yuko tough. Kwa hiyo aendelee hapo leo. Atakutana na Core Magic. Atakutana na Maxi Mpia Nzengeli. Kama pumzi yake imejaa tutamuona. Ataweza kukimbizana na watu, tutamuona.
Ali, mechi ya leo na watu wengi wanasema bwana, mechi itakuwa ngumu kwa sababu mojawapo ni Pamba kuacha kudhaminiwa na mdhamini wa GSM, wamepata mdhamini mwingine.
Na GSM.
Hii pia unadhani itakuwa ni sababu mojawapo ya kupata mechi ngumu kwenu?
Aha, kwamba mechi ya leo itakuwa ngumu kwa sababu Pamba ameacha kudhaminiwa na GSM. Okay, ni kweli. Mechi ya leo itakuwa ngumu kwa sababu Yanga inacheza na timu tishio, timu ngumu Pamba. Issue sio wadhamini. Kama ni issue ni wadhamini, Yanga kucheza mechi nyepesi. Sisi tuna mechi na Simba, tunamfunga kila siku na adhaminiwi na GSM. Ile inakuwaje? Maana sisi tuna tawi letu kwenye ligi ambalo ni official verified tawi la Yanga. Hata mtoto mdogo ukimwamsha leo tawi la Yanga ilipi, atakwambia Simba Sports Club.
Mshamverify
Tena atasema kwa sauti bila wasiwasi, kwa sababu huyo mtoto amezaliwa, meno yameota, ameng'oa, yameota tena, anaona Yanga wanashangilia tu. Misimu minne sasa hivi anaona Yanga wanashangilia tu, na sio tu kushangilia, anaona Yanga wanamshona Simba kila siku. Kwa hiyo ukimwambia huyu mtoto kwamba Pamba alikuwa anafungwa na Yanga kwa sababu ya GSM kuwa dhamini, atakwambia mbona huyu mtu fudenge, ilikuwaje? Kwa hiyo issue sio Pamba ni timu nzuri, inatupa challenge kuliko hawa wengine.
Anadhaminiwa
Yaani hawa wengine hawa sasa hivi mimi niko confident 100% mechi ya Disemba niombe jezi na mimi niingie uwanjani.
uingie kati.
uingie pale tena.
Kama Dumbia alikumbatiwa namna ile, mimi naweza kukiwasha vizuri.
Ali
Nakwambia. Kwa hiyo akikwambia mtu kwamba Yanga Pamba ni tawi lao, mwambie sio kweli. Tawi la Yanga official ambalo tumelipa green tick ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Pamba leo ni timu kubwa na tunaiheshimu kwa competition ambayo wako nayo.
mchezo uliopita kule Angola tukumshuhudia Dickson Job akipata nafasi. Tuambie kuhusiana na Dickson Job leo atakapo katika mchezo huo, lakini pia wachezaji gani ambao pengine mwalimu hatakwenda kuanza nao au wana majeraha?
Sasa ujue uzuri, mimi sihusiki na lineup inayopangwa. Lakini mchezaji ambaye atakosekana leo ni Clement Mzize. Alipata majeraha hatakuwepo. Ambaye amerudi kwenye timu ni Boyeli. Boyeli limerudi, Tembo lipo. Kwa hiyo ni mwalimu kuchagua sasa. Aanze na Dube au aanze na Tembo au aanze na wote. Maana yote anaweza. Mchezaji wetu anaweza akaamua nianze na Dube, au nianze na Boyeli au nianze na wote pale mbele. Mwalimu atachagua. Kuhusu Dickson Job sijui lineup itapangwaje. Ile mechi yupo, hata ile alikuwepo, ila mwalimu alifanya rotation.
Yaani uwepo wake
Ukiangalia sasa hivi tuna mechi tatu ndani ya siku 7 hapa, si ndio?
siku 7, yes.
Kwa lazima mwalimu a protect players wake. Moja katika kitu mimi nampenda Romain Folz, ana protect team, anatengeneza team, atengenezi mtu. Ana protect team. Team maana yake nini? Team ni wachezaji wetu wote 28 ambao tuko nao. Kuhakikisha kwamba ukicheza mechi hizi mbili, I have to protect wewe usipate shida, twende kwa mwingine. Quality ipo. Quality ya team. Yaani Yanga sasa hivi ni kama chakula cha kwenye buffet. Unaweza yani Unaweza ukaruka nyama za kukaanga ukachukua nyama za roast.
Unachagua.
Wewe unapenda kula wewe? Ndio maana umekimbia wewe kule.
Anapenda michuzi
Ulikuwa ulishi huku eh?
michuzi.
Nasema hapa hewani sasa kama umesema unalalamika sasa hivi mwili umeanza kuja. Asema kuna ile nyimbo moja inasema
Sema alhamdulillah
Unanichonganisha.
alhamdulillah angeniua yule.
angeniua yule.
Eh bwana, tunatania jamani, msije mkamkatia kipande hiki mkamtumia, lakini inabidi mumsifie, amewatoa watu wengi sana.
Sawa.
Tutaendelea baadaye.
Kabisa.
Wewe utafanya mahojiano maalum kupitia hii nini?
Kabisa. Ava TV.
Ava, maana yake nini Ava TV?
Utajua hapo sasa.
Unakaanza kazi ya juu.
Sawa.
Tuliishia wapi? Kwa Boyeli eh?
Kwa Boyeli.
Tulisha kwa Boyeli.
Wachezaji hawa mwalimu ana protect wote. Kwa hiyo leo anaweza kuamua aanze na Asinki, Mwamnyeto au Baka au Job. Anaweza kuamua mwalimu. Lakini ukiangalia kwa trend hiyo, ujue Baka amecheza mfululizo. Huenda Baka leo ndo akafanyaje? Akapumzika. Yaani timu imeenea. Max alicheza dabi, Max ametokea benchi Angola. Lakini tumeshinda goli 3, timu inaenda vile vile. Kwa hiyo anaweza akaamua tuanze na Chikola, tuanze na Ekua, tuanze na nani, anaweza akaamua. Kitu ambacho tumekubaliana kwenye kuamua kwake, Pacome asio kwenye huo mpango.
Yeah,
Yaani wa kwenye
Pacome ni kama shati letu la sikukuu. Yaani anatakiwa awemo kudadadeki.
kivyovyote.
Sasa Pacome si burudani? Unajua kuna Yanga afu kuna Pacome MVP, burudani ya mpira ambayo watu wanakuja viwanjani kupata hiyo burudani. Kwa hata dakika 10 natoka bleach ionekane, sign ipatikane kwenye pitch.
MVP si bado tuzo mpaka Disemba.
Zungusha. MVP bado siku ya kutolewa, tuzo ni ya Pacome.
na wamesema atajulikana, atajulikana siku ya tukio.
Disemba.
Siku ya kutoa ni Disemba. Siku ya kupokea tuzo Pacome ni Disemba. MVP, most valuable player, Professor Pacome Zouzoua atachukua tuzo yake Disemba inshallah.
Lakini
Alafu Disemba akichukua, Disemba 13 kuna dabi. Yaani Pacome atakwenda kwenye dabi ya Disemba akiwa na crown yake ya MVP.
Akiwa acha bana.
Kitaumana. Hivi sasa hivi hapa anacheza na stress, tuzo yangu ipo haipo? Ndio mnamuona hivi.
Na pengine hasira zitazidi
Imagine kapewa ile crown au wamnyime afu akawashone Disemba.
au wamnyime hasira.
Akawashone tena. Kwa hiyo timu yetu imekamilika leo na tutakwenda kwenye mechi. Naamini ujumbe wangu mimi kwa wana Yanga, na naomba mnisaidie hichi kipande mkikate, mkipandishe hichi. Unajua sasa hivi ukiangalia kwenye mijadala ya mpira, ukiangalia kwenye vijiwe mbalimbali, wanachokifanya baadhi ya wachambuzi na watu wanaozungumzia mpira ni kuwapa wanayanga shubiri kwenye chupa ya asali. Yaani chupa ni ya asali, alafu ndani wameweka shubiri. Maana yangu ni watu wanazungumza kuhusu Yanga na kwamba Yanga imeshakinai kupambana na ligi hapa ndani. Wanaitengeneza pressure ya Yanga kwenye mechi za kimataifa kwamba Yanga hapa ndani sio kitu cha maana, mshachukua kila kitu, mshafunga sio nani, hapatengenezi kwamba ni kitu cha maana. Hakuna CAF Champions League kama hakuna NBC Premier League. Wanayanga lazima waelewe message wanaosikia kwenye masikio yao. Watu wanawatengenezea tuwaamini kwamba sisi tunatakiwa tupambane pekee kwenye Champions League, alafu tuzembee hapa. Tunazembea maana gani? Tutaanza kupunguza hamasa ya kuipambania timu yetu kwenye ligi, tutaanza kupunguza namba ya mashabiki kuja viwanjani, tukiamini kwamba ligi tumeshaimudu. Ligi tunaimudu kwa sababu sisi Yanga ni wamoja. Tukianza kupungua tu, ile hamu ikapungua, tayari tumeshaangusha hii timu. Tunakwenda kwenye mechi leo, tuna kocha mpya na wasaidizi wake, tuna wachezaji wapya. Hawa watu wanaokuja kwenye timu iliyochukua ubingwa mara 4 mfululizo. Last season tumechukua makombe 5. Wakija kukuta uwanja hauna watu, Wanaamini okay, kumbe hii timu kweli imesha relax, hakuna haja ya kupambana.
Umetosheka.
Lakini in reality yale makombe matatu tuliyapata kwa kupambana. Kwa mimi niwaombe sana wana Yanga, mapambano yanatakiwa yaanze leo. Yanaanza kwenye kuwaombea dua wachezaji wetu, lakini namba mbili kwenye kuja kwa wingi uwanjani. Yaani ikifika saa 12 wewe anza kusogea Benjamin Mkapa. Imagine mwalimu anaingia leo basi asikute 60,000 hata 30,000 tu watu wameshona pale ndani. Ataona yes, hapa kuna message nimepata kwamba hii timu bado ina njaa ya mafanikio. Lakini akiingia pale anacheki hivi mechi kama akina Chukuchuku, anamuona tu msemaji, anamuona tu waandishi. Haona hii timu imesha relax, hii timu haina watu. Lakini lazima dhamira ya Yanga tuiweke kwenye mechi. Ile mechi ni muhimu sana kwa maana ya kupeleka message yetu kwa timu. Mimi kwa mfano nitawaambia ukweli, mimi nimefurahi sana sana maoni ya watu waliokuwa wanatoa kuhusu Romain Folz. Yale maoni sisi Yanga hayatubomoi. Kalagabao wale hawaelewi kitu. Maoni yale yanatujenga.
Mnachukua kombe.
Imagine unakwenda away, unashinda goli 3, unawasha simu watu wanakwambia hujacheza vizuri. Hivi kocha atalala? Hawezi kulala.
Hawezi kulala.
Lakini unakwenda away unashinda goli 1, alafu unarudi unapokelewa kifalme. Una relax. Lakini kocha wetu ameona, mimi nawaambia ameona maoni yote, na ni kweli ameona kila maoni yaliokuwa yanaandikwa. Tanzania mimi nawakubali sana. Walikwenda Google Translation kule. Mtu kaandika dukuduku lake la Kiswahili, akalitranslate kwa Kizungu, alafu akazama DM kwa kocha. Akamwandikia. Alivyoona hajajibiwa, akaandika chini ya Kiswahili pale. Wewe jifanye kiburi hivyo hivyo usisome. Tuko Angola kwenye gari, kocha ananionyesha. Nikamwambia kocha, this is Young African Sports Club. Demand ya Yanga kwenye mafanikio ipo juu kila siku, hautakiwi kulala. Hapa ni kazi muda wote. Ingekuwa timu ndogo ndogo hizi, maana ananiambia tumecheza away, tumeshinda goli 3, timu nyingine zimecheza away goli 1-1. Why? Kama hiyo ndo Yanga. Yanga ijifananishi na timu ndogo. Yanga ndio kipimo cha ubora wa mpira wa Tanzania. Watu wote wanajifunza kuhusu mpira wakiitazama Yanga. Kwa hiyo you have to deliver 100%. Hakuna kulala. Ndio maana mimi sijaingilia ule mjadala. Kimya, nimenyuti. Kocha huyu ni sitetei chochote kwa sababu kocha anatakiwa afeel kwamba anafanya kazi klabu kubwa.
Hujatetea pia Ali.
Kocha wamtetea mwanzo mwanzoni pia nini? Mwache aone kwamba this club ina demand. Sio unashinda goli 3 unaenda kulala. Shinda goli 3 ukafanye review. Imekuwaje? Umeelewa? Imekuwaje tumepata goli 3 na watu wanalalamika? Nini kimekosekana? Hiyo ndo Yanga. Yaani hiyo ndio Young African Sports Club. Sio unakuja hapa unashinda goli 1 unakwenda kurelax. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wana Yanga ambao wametoa maoni yao. That's very good.
Kwa kuwa vipi walituma pia message.
That's very good kwa sababu inajenga timu yetu kuwa ya ushindani, hata kurelax. Uzuri hawajamtukana. Sijakuona matusi mimi ametukana coach. Yalikuwa ni maoni. Coach, we need to improve here. Kuna kizungu mtu mmoja anapiga kizungu cha maana kwenye DM ya coach. We need to improve Azizi Andambwile the pass to ani kaeleza, yaani kuelezea kwamba kuna pass ya Andambwile itakuwa ipige kwa ndani. Umeelewa? Kumwambia kocha tuna collect yote haya, sikiliza, soma, lakini point ya hapa ni watu wanataka timu yao iwe juu muda wote. Ukishinda 3 ka relax, ukija kwa Mkapa unacheza na Pamba, unaweza ukawa uko simple tu, bana haina shida. Ligi ni ngumu kuliko ile mechi ya Angola. Hii ligi ni ngumu sababu watu wanajuana. Ukija na mentality ya kurelax hapa unapigwa. Twende hivi hivi mpaka mwisho. Muhimu tusitukanane. Unajua kwenye maoni ndio nawapongeza wana Yanga. Kwenye maoni tutoe maoni wa kuheshimiana. Mpe mtu maoni yako. Kwa mfano wachezaji umekuwa ukifanya na DM. Akitukana mtu nitawaambia huku mnakosea. Sio sawa. Kwa mfano Celestine Ecua. Celestine Ecua ni striker. Striker akishaingia kwenye box, akiinua macho yake, cha kwanza anataka kuona ni ile milingoti na goalkeeper yuko wapi. Hiyo ndio primary job ya striker yoyote duniani. Primary job ya striker ni kuona goli na weka wapi mpira. Ndio maana ma striker 70 to 80% ni selfish kwenye pitch. Huwezi kukuta mtu selfish anacheza beki. Kwamba ubeki binafsi mchoyo, beki yani kama mchoyo. Ukisikia mtu anaambiwa ni mchoyo anacheza kwenye eneo la juu. Napeleka mbali sana ndugu zangu, vitu vizito nawapa hivi. Mshakusikia nyie beki wakati anaambiwa selfish?
Ni mtu wa juu anaambiwa selfish kwa sababu eneo analocheza primary job ni kutia mpira kambani. Sasa walimu wanasema ukishainua kichwa ukaona 100% hazitimii ule mpira kuingiza, ndio utoe pasi. Pasi ni option ya pili kwa striker. Hiyo ni football science.
Na ndio maana
Naongea hapa na mtu ambaye nina leseni B, nimeomba kazi juzi nimenyimwa mahala.
Kumbe leo ulituma CV.
ndio nitaka nikuulize, maana haya unayosema hapa ni mazito.
Nimetuma maombi juzi nimenyimwa, lakini nafurahia Mtanzania mwenzangu amechukua kazi.
Wana kocha la chani.
Nimefurahia Mtanzania mwenzetu amechukua kazi, nimefurahia. Lakini pia niliomba. Sasa inaruhusu.
Ulikuwa serious?
Very serious. Na hata kama kesho akiona kuna nafasi wanipe. Tawashusha daraja.
Ali malizia na hili.
Kumbe ndio lengo lako.
Eh?
Ali malizia na hili. Mimi swali langu lilikuwa
Mmeelewa kwanza kwa ikua, mmeelewa au una swali hapo hapo?
Kwa hiyo
Mimi swali langu lilikuwa kwenye engo hiyo ya mashabiki na sasa kuja uwanjani.
Ehe.
Mfano mzuri ni Simba, naye amehamia Benjamin Mkapa akiamini kwamba watakwenda kuanza na idadi kubwa ya mashabiki kwenye mchezo wao wa kesho. Nitamani pia ongee na wananchi, lakini pia umeona mwitikio wao ukoje kwenye upande wa manunuzi ya.
Mwitikio upo chini. I have to be very honest. Mwitikio bado uko chini, lakini kwa nature za mechi za ligi sema ni mwitikio wa kawaida. Lakini ili Yanga icheze Benjamin Mkapa, nasema kila siku, yani minimum numbers iwe 30,000. Nusu ya watu watakuwa waingie uwanjani.
Ya idadi ya
Nusu ya watu ambao wanatakiwa kuingia Benjamin Mkapa ndio wanatakiwa waingie kwenye mechi ya ligi. At least. Lakini itakuwa tushone pia wengi. Si mnaona huko Europe Manchester anacheza mechi si na Nottingham Forest, Old Trafford inajaa. Timu linafungwa kila siku, Old Trafford inajaa. Sisi timu inashinda kila siku, mtu anakuwa mzito kwenda Benjamin Mkapa. Na ni mechi ya ligi, mechi muhimu kwa kweli. Nawaomba mashabiki wa Yanga. Kwanza amezungumza vizuri ndugu yangu swala la Benjamin Mkapa. Sisi kama Yanga na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nimefurahi
no.
mai wetu amekuja karibu. Unajua mambo ya mahaba ndugu zanguni, mambo ya mahaba, ukiwa mtu wako yuko mbali hauwezi kuwa kaa kwa amani.
Mnafuatana eh? Mliondoka Chamazi mkawafuata.
Lakini yuko pale karibu, maana yake tunapanga na kupangua tukiwa tuko karibu, na itakuwa ndo rahisi Yanga kuwa bingwa akiwa karibu. Yani chunguza, anapokuwa karibu mtu wetu ndio sisi tunakuwa mabingwa mapema. Akiwa mbali anatusumbua. Kitu Chamazi timu KMC, tulimfuata KMC, afu nini kilifuata?
Mkamfuata.
Yanga bingwa.
Kwa hiyo hii ilikuwa mtego.
Hiyo wamekuja sasa, wamekuja wenyewe. Hii ilikuwa tuanze Benjamin Mkapa, baadaye ujenzi ukija turudi KMC, lakini wametufuata. Kwa maana yake ubingwa mapema. Ubingwa mapema maana yake. Mzunguko wa kwanza wametufuata. Kwa hiyo tuko nao, hatusumbuani, tunapanga na kupangua tukiwa nao karibu pale.
Hamtasumbuana kwa MC.
Kwa hiyo idadi ya watu kuja viwanjani hasa kwa wanayanga inatakiwa ifike 30,000 kwa mechi za ligi. Na inawezekana. Mechi ni saa 1 kamili jioni. Unakwenda kwenye mechi ambayo inafungua msimu. Hakuna sababu ya wewe kushindwa kupita Benjamin Mkapa. Ndio maana nawaomba wanayanga, hii ni mechi yetu na ni muhimu, muhimu kweli. Jioni umetoka kazini, njoo Benjamin. Tiketi zinauzwa leo pale uwanja wa Uhuru, ziko hivi. Njoo tu pale, tiketi yako ingia ndani. Kucheza mechi leo na namba ndogo uwanja ule mkubwa, sio tu kwamba inapunguza ladha ya ligi, inapunguza pia motivation kwa players wako. Wataona kwamba kwenye ligi tunatakiwa kupambana, lakini tukija wengi kwenye ligi namba zikapanda. Kama tunaweza kusafiri mikoani from Dar es Salaam, gari 50, gari 60 zikaenda kushabikia timu mkoani Tanga, tunashindwa vipi watu 30,000 Benjamin Mkapa? Wana Yanga, hili jambo ni jambo letu kama mashabiki na ni assignment yetu ya kuifanya na ni lazima tuifanye. Hatuna excuse, timu inatuhitaji kutoka mwanzo, sio tukafika katikati hapo tukaanza kutegeana. Mwanzo hapa.